Danei, kwani umeniuliza hivyo? Unajua yani hicho kitu sijawahi kukifikiria kabisa.
Una malengo naye ama?
Haulingani na binti yangu kumuoa wewe.
Ila mdogo wangu, hivi siku ghafla tu katokea msiba, baba na mama wako wamefariki, utachukuliaje?
Danei, kwani umeniuliza hivyo? Unajua yani hicho kitu sijawahi kukifikiria kabisa.
Hamna, yaani nimekuuliza kwa sababu yaani itatokea siku si lazima tutarudi tena kijijini. Yaani nimekuuliza tu, sio kwa ubaya lakini.
Aha, basi yani nitajisikia vibaya kwa sababu nishazoea. Unajua nishazoea, natamani hata msiondoke.
Haya, sawa.
Haya, twende ndani.
Asante. Ah, samahani, nina taarifa kidogo ambazo nahitaji nikufikishie mama, kama hutojali.
Taarifa gani hizo? Mbona unaanza kunitisha?
Amna. Na binti yako mama ambaye nimetokea kumpenda na nahitaji pia kumwoa vile vile.
Umesema umempenda binti yangu, unataka kumuoa.
Ndio.
Samahani kwanza unafanya kazi gani?
Ni mganga.
Sijakuelewa, hebu rudia tena. Mganga kivipi yani?
Yaani natibu kiasili.
Sawa. Mimi kiwastani tu kifupi. Kwanza moja, haulingani na binti yangu kumuoa wewe. Si umenielewa?
Nakuelewa mama.
Cha pili, hiyo kazi yako sio fasheni ya kuolewa mwanangu.
Lakini sijajua hiyo hadhi ni aina gani ambayo nitakayo labda.
Kava yenyewe kweli ya kiganga.
Kwa maana hiyo waganga hatuna hadhi ya kuoa.
Wanaenda na wanawake wao hivyo hivyo wa kiganga kama hivyo hivyo unavyofanya kazi yako hiyo hiyo inaendana na mwanamke hivyo hivyo.
Lakini mimi kumuoa binti yako kuna shida kwani?
Nafasi haipo. Kwanza angalia umekuja kidharau. Mavazi gani haya yamekuja kwa mkwe? Hivi unakuja kwa mkwe hivi hivi? Eh? Kabisa eti naenda kwa wakwe hivi ndio umevaa hivi hivi. Kabisa. Mwanangu ataka kumzalilisha hivi hivi ndio umevaa hivi nakuja kwa mkwe hivi.
Ah, mama hizi ni fashion tu sasa hivi.
Hizo fashion kwa hii si ni dharau hii. Haya, ondoka. Na sitaki binti yangu ajue kwamba wewe umekuja kutaka kumuoa. Na wala usifanye kama kwamba wewe tushawahi kuonana tena.
Sasa nimekuelewa mama. Haina shida.
Na sitaki story nyingi na wewe, maana utaanza kunibembeza. Utaanza kunibembeza hata mimi mama mtu. Kwa hii fupi tu nimesema sihitaji, ondoka. Ondoka. Tena potea kama hujawahi kufika hapa na wala hujawahi kuniona.
Shangazi.
Be.
Shangazi, mbona umependeza hivyo? Unaenda wapi?
Si unajua hapa mjini?
Basi twende wote.
Twende wapi wapi? Unapajua unapokwenda?
Anti, lakini si unajua muda mrefu hatujatembea pamoja. Twende bwana.
Sawa, lakini sijakwambia mimi naenda wapi. Unajua mimi napoenda, wewe kaa nyumbani. Nikirudi nitakukuta. Si umenielewa?
Anti bwana, twende wote.
Ameng'ang'ania. Sikiza nikuambie. Sawa? Mimi naenda. Wewe niambie zawadi unayotaka. Nikuletee.
Aya, biskuti na juisi.
Wewe naye. Wewe ushakuwa mkubwa. Biskuti na juisi ya kazi gani na wewe? Niagize kitu cha maana bwana. Wewe.
Asante, si ndo navipenda hivyo.
Ah, hivyo tu.
Ndio.
Haya, basi haina shida, mimi nitakuchukulia.
Haya, baadaye.
Ah, mimi sichelewi.
Haya.
Ah.
Niambie ndugu yangu.
Ndugu yangu, nimekuita hapa kwa jambo hili moja tu. Ni kuhusu yule mwanamke. Ndugu yangu, sio siri, yule mwanamke ninampenda na yeye ananipenda.
Una malengo naye ama?
Sio malengo tu, Bali kuna vitu ambavyo tumeplani na viko karibu kutimia. Yaani mimi na yeye tunakaribia kufunga ndoa, ndugu yangu. Ninachokuomba, achana naye.
Sawa, nimekuelewa.
Na hivi nilivyokuja hapa, nimekuja kueleza tu, ila moyoni mwangu najua mimi mwenyewe ambacho kilichonileta hapa. Au ngoja nikuoneshe kabisa. Unaona hii mali? Umeiona hii vizuri? Nimekuja hapa nikiwa kwamba nikumalize kabisa ndugu yangu. Kwa ninachokuomba, achana naye.
Kwa hiyo naamini kuwa tukio ambalo utakalifanya au uamuzi ambao umechukua ndio ungekuwa suluhisho.
Sio kwamba ni suluhisho.
Fresh, na shida.
Sawa ndugu yangu.
Nakuachia.